Naomba Kilemo, kwa hii government ya baba na Ruto, muangalie huyu kijana Kilemo, mumpee PS moja, kwa sababu huyu kijana kama ananionanga tu kwa social media nikiongea nikiongea, but leo ameperform, yeye ndiye amechangia hata kesi ikawekwa nje.
Nakupea leo.
So bwana onge na ang'eka tululu.
Wewe bado uko na Katulu Nairobi. Na Mbadi ndiye na ni Mjaluo.
So nasema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia for 5 minutes umenipea. Naomba Kilemo government impee PS moja kwa sababu yeye ni kijana ambaye ako rika moja na Gen Z. Na Gen Z wanataka watu wa kuongea na kutenda. So Kilemo, mimi nataka nikushukuru kwa hii bunge la mwananchi ya Jacaranda. Ile kitu umenifanyia hata mama yangu hawezi nifanyia.
2 minutes.
Ile kitu umenifanyia hata baba yangu angekuwa hai hawezi nifanyia.
Ah. Clem nani?
Ile kitu Kilemo amenifanyia hata bibi yangu hawezi nifanyia. So Kilemo, mimi naomba kwa niaba ya hii serikali ambayo mimi niko upinzani na kuna wale wameingia, washirikiane wakupee PS moja. Hadi mwisho, Mr. Speaker, leo baba ameongea, na unajua baba ni mjanja, hawezi sema ni direct ati ya kwamba nyinyi endeni mfanye kazi. Ametumia mavumbo. Mavumbo. So watu wengine wanasema ati baba amekataa. Hapana, baba ni mzee ambaye ameona mbele. Wale walichaguliwa wakina Ali Hassan Joho, pigeni kazi. Oparanya, pigeni kazi. Yule Mbadi. Sasa saa hii Wajaluo ndio wako na pesa.
Ai!
Hatutaki kuona Mjaluo Jacaranda anavaa tukutuku.
Na tuktuk.
Wajaluo wote wavae smart, kwa sababu siku moja ono moshi venye anakaa, siku moja tu amevaa Azimio na hii sikuwa tu moja.
Siku moja tu, siku moja tu, siku moja. Siku moja tu. Siku moja tu. Ai! Oh, jini.
Wewe usikue kama ng'ombe na wewe vae nguo moja kutoka Januari mpaka Januari. So Mr. Speaker, mimi nitashukuru wakina Joho, nyinyi pigeni kazi, lakini Kilemo, thank you very much for doing a good job. Thank you na nimeenda.
Nimemaliza. Now let me say something, Mr. Speaker.
Can you look your camera?
I want only to say one thing, Mr. Speaker.
In 2 minutes.
I will use any amount of time I may talk, Mr. Speaker. Now, first of all, we have not forgiven Kalonzo Musyoka. No, we have forgiven him, but we have not forgotten what he did to us in 2007. Mr. Speaker, William Ruto has given Kalonzo Musyoka 3 days to decide whether he wants to be Attorney General or not. There is also a position of East African Community and arid and semi-arid. That also is empty. Kalonzo Musyoka to decide whether he wants those positions or not. We are only giving him 3 days. And we began counting those days from yesterday. Today we are remaining with 2 days, Mr. Speaker. So whether Kalonzo wants to be Attorney General or not, it is his time to decide whether he wants to advise the current government in a positive way or not. Mr. Speaker, I want also to state here with a lot of vigor that people like Martha Karua, she's claiming that she has left Azimio. I know Martha Karua came with nothing. So whether she's living or not, it is none of our business as people of Kenya. It's none of our business. And we want to state here that the most undemocratic political party in Kenya is not Kenya. There has never been election in that party. Now, Martha Karua has ever been a party leader without election 6 2 or 7 up to date. So we can't forget that the most undemocratic person want to lecture us on democracy in this republic.
People like Martha Karua should now retire from politics, Mr. Speaker. So that individual has got no issue, no, in fact, that woman, moral authority to lecture anyone over anything, especially on democracy. Martha Karua's political party has never involved on any election.
Question here.
Mr. Speaker, Bring that question, I deal with it, then I finalize.
There is a question.
Asante sana Mr. Speaker. Nimeona full members amesema ya kwamba ulisoma kizungu ilikusaidia nini? Wewe kizungu yake ilikusaidia nini? Mr. Speaker, nataka niulize ndugu yangu swali simple. Ameanza na mambo ya Kalonzo ya kwamba akasema Kalonzo alisaliti baba in 207.
Mimi sijasema.
Ah, but sungoje swali yangu ikuje ndio ujibu. So nauliza Mr. Speaker, nauliza member Mr. Kalonzo Musyoka 207 alikuwa kwa ballot. Raila Odinga alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa number 3. Baba akawa number 1, Kibaki akamuimbia kura. Kalonzo akapita kwenda kuwa deputy president wa Kibaki. Hiyo uelewe. So swali yangu inakuja, kati ya Kalonzo Musyoka na Martha Karua, nani alisaliti baba 90%? Kwa sababu gani nauliza hiyo swali? Sababu yangu ni hii. Martha Karua ndio same person alichukua hata pistol akawekea Kibaki kwa matako, akasema kwamba ukiachilia kiti nitakuua. Huyo ni Martha Karua. Kalonzo yeye alienda tu kuwa deputy president, yeye alienda na tumbo yake, venye baba pia ameona Gen Z kimeumana kimeumana, akaenda. So makosa ya Kalonzo na Martha Karua, nani amekosea baba 90%? Ni nani?
Thank you very much, Mr. Okanga. First of all, I want to announce to you that when Baba will be AU chair, Okanga will be working in Addis Ababa. That has been confirmed. So let me proceed. Let me proceed. Okay. Okay. What is your name?
Mi ni mtu wa Mount Kenya, sawa?
Jina tu.
Well, naitwa Kinyungu Misheke.
As you Oh, thank you, Nyungu.
Well, nauliza hivi. Unasema Martha Karua hakuleta kitu kwa Azimio, sio? On what basis?
Yes, yes.
Juu we have the IEBC records. Mount Kenya, Baba got 13
13%.
13%. Well,
Over 100.
KK got 43. Ah, no, 67, sio? So unataka kuniambia kama baba angeenda Mount Kenya peke yake angepata hiyo 13% in absence of Martha Karua.
Okay.
Sometimes, okay.
I think that is a question. Thank you. Next. Do you have any question that you want to respond to him? Okay, let me deal with it, then you will assist me. Thank you. Or let me deal with this Washeke guy. Thank you, Mr. Washeke. I know you are coming from Kirinyaga, but let me inform you. This 13%, you know, initially, even without that Martha Karua, Raila Amolo Odinga used to get 10%. So we appreciate Martha Karua for adding us 3%. We appreciate that. So that 3%, he can pick them where it is so that he go with them wherever he's going. But that woman is not serious. We remember that at wee hours of the 30th day of December of 2007, it is this same woman called Martha Karua who went with a battalion of GSU at KICC. We remember very well. And she went there and threatened this guy called Samuel Kivuitu. And within a twinkle of an eye, Martha Karua, Kivuitu, battalion of GSU went to State House. And Kibaki was sworn in at wee hours. So it is this woman that is claiming that is most democratic has brought this unfairness that we fought in 2002. He created it in 2007, Mr. Speaker. He created it in 2007.
So, Mr. Speaker, Martha Karua and the ilk must not talk on the question of democracy in this republic. Now, let me go to this individual called Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel. Bwana naongea, wacheni kunipigia kelele. Unijua mage? Now, let me deal with Kalonzo Musyoka. And where is Okanga, the PA of Kalonzo Musyoka? Oh, thank you, Mr. Okanga. You have asked me a question and you have left. Now, Kalonzo Musyoka, this individual, since independent, he has never got anything right. This individual want to hang on people's luck. There's no way Kibaki had got 35 MPs in 2007. 35 MPs in 2007. Raila had got 99. Kalonzo had got 18. It was 18. We can count them with names even today. This individual, because we remember very well that when Michuki used the Kwekwe squad to attack the Standard Group, the headline was, Kalonzo has been bought by Kibaki. We remember very well. But because that, they didn't want people to know, the Standard Group was attacked at night. And they changed the headline, Mr. Speaker. So, what am I saying? This individual, if he's for Kenya, and tell Kalonzo this, if he's for Kenya, he should accept the position of Attorney General. And if he's against Kenya, he should stand where he is today. We remember at Jaramogi Oginga Odinga Foundation, he left Raila Odinga and he walked away. He came up with an already printed information from a known place. And he came there now to say what Azimio is saying. With this woman called, what is the name? Martha Karua, who is not honest in any way. We will not allow that. So going forward, we are calling upon everyone to support where appropriately. And people of ODM, and I want to remind you, this does not mean that we have forgotten that we are for the democracy and social justice in this republic. Huyu mtu anaitwa Mbadi hatakosa na tumwache. That's a warning that Mbadi guy and this guy from Ugunja should know. That we will not, Opiyo Wandayi should note that. Saa hii petrol ni pesa ngapi? 100 na ngapi uko na gari? 100 na ngapi? 170. Ni 210. Uko na gari?
Niko na nduthi.
Uko na nduthi. Aya, watu wa nduthi wanasema mafuta ni 210. So we are expecting hiyo mafuta iende chini after the swearing in of Opiyo Wandayi.
Yes.
And there is no joke about it.
Yes.
After this individual called Mbadi, the taxation, the overtaxation, the double taxation in Kenya, and ODM and the people of Jacaranda and the people of Kenya will not accept anything going up. Everything must come down. Do you want to say anything?
Yes.